Leo tumekuwepo na warsha ambayo inahusiana na mafunzo ya wanagenzi pacha. Wanagenzi pacha kwa maana ya kwamba mafunzo ambayo yatajumuisha mafunzo ya darasani kwa wiki kadhaa na mafunzo ya viwandani kwa wiki kadhaa. Walengwa wakubwa ambao tumeanza nao kwa VETA Mwanza ni kwenye fani ya hospitality pamoja na zile fani za umeme. Hao ndio walengwa wakubwa ambao tumeanza nao kwa programu hii kwa VETA Mwanza. Tuna uwezo wa kutoa mafunzo na wanafunzi akatoka akawa mahiri, lakini teknolojia inabadilika kwa kasi sana, na wenye uwezo wa kusensi mabadiliko ya teknolojia mara nyingi ni watumiaji ambao wako kwenye maeneo ya viwanda ambao tunazungumzia. Kwa tumeona kuwa na mafunzo ambayo kutakuwa na wiki kadhaa ambazo watu watajifunza VETA kama taasisi ya mafunzo, lakini muda mwingi watautumia kwenye wiki kadhaa watautumia viwandani. Kwa hiyo ni mafunzo shirikishi. VETA tutatoa elimu kwa maana ya nadharia pamoja na practical katika uelewa ule wa kawaida, lakini uelewa zaidi wanaenda kupata viwandani katika hizo wiki ambazo zimepangwa kwa ajili ya kwenda kujifunza viwandani. Tunaona kwamba wakati fulani tunatoa mafunzo ambayo walengwa walioko viwandani wanaona kama yana vitu fulani ambavyo vimepungua. Na sisi tunataka kufili hilo gap kwamba tufundishe maeneo yote mawili. VETA tufundishe na watu wa viwandani wafundishe, kwa sababu ni uhalisia pia. Ma-expert wazuri sana kwa habari ya watumiaji ni watu ambao wako kwenye industry, walioko viwandani, wana uzoefu wa ziada kuliko sisi ambao tunatoa mafunzo tulioko huku. Kwa ukijumulisha sisi ambao ni wazuri kutoa mafunzo darasani, ukijumulisha na wale walioko viwandani, tutapata krimu moja ambao ni nzuri sana kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Wa upande wa viwandani tutafaidika na hao wanafunzi upande wa utendaji kazi. Watatusaidia pakubwa pale ambapo wafanyakazi watahitaji labda kwenda likizo, tutapata replacement. Na muda ule tutakaokuwa nao itatupunguzia gharama upande wa vibarua, kwa sababu ya wanafunzi wale watakuwepo kukava zile nafasi. Vile vile wakati tuna wanafunzi wale wanarudi chuoni, wakimaliza theory wanarudi practical viwandani, tutakuwa na competent workers. Ni watu ambao wameshaelewa mazingira ya kiwandani, tunahitaji wafanyakazi wa aina gani, na watakuwa wameshaelewa kazi gani zinafanyika pale Songoro Marine. Ndani ya miaka mitatu wakiwa under training, tutakuwa na mafundi ambao wameshaelewa nini kinahitajika kwenye soko. Changamoto tunayopitia ni kwamba tunaweza tukachukua vibarua ambao hawajapitia mafunzo, hawajaenda shuleni. Kwa hiyo inatuchukua muda kuwafundisha kazi. Mpaka kuja kuelewa tume waste a lot of time. Mpaka wale kuja kuelewa na kufanya kile kinachohitajika. Alafu changamoto nyingine ni pia tunaweza tukafanya nao kazi kwa muda mrefu, wakishaelewa wanatafuta sehemu tofauti, wanaondoka. Tunabaki na changamoto tena ya kutafuta watu wanaotufaa. Kwa hiyo tukitrain hawa ndani ya miaka mitatu watakava nafasi kama hizo. Wale wanapoondoka hatuhangaiki tuanze wapi, tuende wapi, tutafute mtu anayetufaa sehemu kama hii hapa.
Zoezi ambalo liliendelea siku ya leo ni kuwajengea uwezo wadau wetu hawa wa viwandani na sehemu zile za kazi ili kuondoa changamoto iliyopo kwamba Mamlaka ya Mafunzo na Ufundi Stadi nchini imekuwa ikipika wanagenzi ambao ni half cooked. Sasa mfumo huo utoaji mafunzo ya pamoja ya wanagenzi pacha inakwenda kutibu hiyo changamoto iliyokuwepo, kwa kuwa pande zote mbili zitaendelea kutoa mafunzo. Wanafunzi hawa watakuwa sasa wanatumia asilimia 67 ya muda wao kwenye mafunzo viwandani na asilimia 33 watakuwa wanaitumia kwenye vyuo vyetu vya ufundi stadi. Matarajio makubwa sana ni kupata wanagenzi wenye sifa zinazohitajika sehemu ya soko ama sehemu ya kazi.
Fursa ya leo tulipokutana hapa, nadhani kidogo itatufungulia kwenye idara yetu ya utalii, kwa sababu kwa upande wa Mwanza kiukweli tulikuwa tuko nyuma sana kwenye sekta ya utalii. Lakini kutokana na hii program ambayo VETA amekuja nayo, nadhani itakuwa ni mpango mzuri wa kuweza kunyanyua upande wa utalii katika jiji la Mwanza. Changamoto kubwa tulikuwa tunaipitia ni kupata wanafunzi ambao wametoka vyuoni lakini wakiingia kwenye Yaani kwenye idara husika unakuta kwamba hakuna anachokifahamu, lakini kupitia warsha hii na watu wa VETA wametuhakikishia ni kwamba sasa hivi watatupikia watu ambao wenye weledi na wanajua nini wanachopaswa kufanya.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.